Acha kumpiga mtoto na kumkataza kulia. Acha tabia ya kumpiga mtoto halafu unamkataza asilie. Sisemi kuwa mtoto asipigwe, hapana. Mtoto anaweza akapigwa pia, akikosea, anaweza akapewa adhabu yoyote ikiwemo pia kupigwa. Hiyo ipo, inaruhusiwa na inakubalika. Ila nachokataa unampiga alafu unamwambia usilie. Kwanza lazima uelewe kuwa machozi yanawakilisha maumivu yaliyokopo moyoni, yanawakilisha maumivu yaliyopo mwilini. Sasa wewe dhumuni lako la kumpiga kwani ni nini? Sikutaka apate maumivu ili ajifunze, ili aogope kurudia kosa kama hilo. Sasa anapolia kuonesha maumivu ambayo tayari anayapata, wewe kwa nini unamzuia asilie? Unamwambia nyamaza, kitu ambacho haukijui. Unamtengeneza mtoto kuwa mkatili, kwa sababu unamfundisha avumilie maumivu, aone kitu cha kawaida. Sasa unavyoendelea kwenye hiyo tabia, yeye ataona kumbe maumivu ni kitu cha kawaida ambacho anatakiwa kuvumilia. Sasa athara yake anaweza akafanyiwa ukatili wa kijinsia alafu akakaa kimya, kwa sababu atajua hata akikwambia haitasaidia kitu, kwa sababu unampiga pia, kulia pia unamkataza. Kwa hiyo anaweza akakutana na ukatili wa kijinsia alafu hata kuambia, atakaa kimya, na baadaye anaweza kuwa hata jambazi, kwa sababu si tayari atakuwa ameshazoea maumivu muda mrefu. Yale maumivu yanampa ukatili ndani ya nafsi yake. Baadaye anakuwa ni mtu mwenye tabia mbovu za ajabu ambazo hazijawahi kuonekana hapa duniani. Anaweza akawa jambazi alafu ukajutia. Watoto wengi sana wameharibiwa na wazazi wao. Kuna tabia wanakuja kuzionyesha ukubwani, kuna matukio wanakuja kuyafanya, lakini ukiyafuatilia kwa kina unakuta chanzo ni wazazi wao. Tabia hizo wazazi wao ndio wameziboresha, aidha mara nyingi kwa kutokujua, mara nyingi kwa kutokujua. Ukali uliopitiliza sio dawa kwa mtoto. Ukali uliopitiliza ni tatizo ambalo litaleta mtoto kuwa na mkatili. Anazoea maumivu, ataona hakuna mtu anayejali kuhusu hisia zake, kuanzia mzazi wake mwenyewe hujajali kuhusu hisia zake. Kwa hiyo hatakuwa na heshima na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo yeye atajua kabisa dunia hii, dunia ni sehemu ya kikatili ambayo haitakiwi kujali chochote, kujali maumivu ya mtu yoyote. Hayo yote hayo itakuwa ni matunda ambayo umeyapanda wewe mzazi. Punguza ukali uliopitiliza, mwelekeze maelekezo ya kawaida, na kama ikibidi kupata adhabu ya kupigwa basi mpige, lakini akilia muache alie mpaka atakaponyamaza yeye mwenyewe. Kulia kunawakilisha maumivu, kulia kunapunguza sumu mwilini, kunapunguza kiwango cha hasira, kwa sababu unapokuwa na maumivu pia unakuwa na hasira. Kwa hiyo kwenye kulia maumivu yanapungua, hasira zinapungua, hasira zinapopungua automatically maumivu nayo yatapungua. Sasa unapozuia asioneshe hisia zake za maumivu, maana yake wewe unamtengeneza awe mkatili, azoee maumivu, aone kitu cha kawaida. Hiyo sio tabia nzuri, yafaa uiache mara moja.